Bwana akamwambia Ibrahimu,
The Lord said to Abram,
toka wewe katika nchi yako
get thee out of thy country and from thy kindred
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
and from thy father's house and unto a land that I will show you.
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
And I will make you a great nation, and I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu anataka aanze kizazi na mtu anaitwa Ibrahimu.
God wants to start a new generation with a person called Abram.
Lakini moja ya maelekezo ambayo anamwambia Ibrahimu ni kwamba toka wewe.
But one of the instructions he gives Abram is, you get out of thy country.
Anamwelekeza atoke katika nchi yake,
He's instructing him to get out of his nation,
lakini pia anamwelekeza atoke katika nyumba ya baba yake.
but he's also instructing him to get out of his father's house.
Sasa ukisoma namna hii unaweza kuona ni kitu cha kawaida,
When you read like this, you might think maybe it's a normal thing.
lakini kama umefuatilia kidogo utagundua ya kwamba historia ya Ibrahimu na historia ya baba yake.
But if you followed, you'll know the history of Abraham and his fathers.
Baba yake alikuwa anaitwa Tera,
His father was called Terah,
na Tera alikuwa ni mwanzilishi na mwenye imani ya Kibaali.
and Terah is the one who started the faith of Baal.
Kwa tafsiri nyingine alikuwa kuhani
In other means, he was a priest of other altars
wa madhabahu nyingine ambayo inakinzana na kile ambacho Mungu anataka akifanye kwa Ibrahimu.
that was against with what God wanted to start in Abraham.
Sasa Mungu anataka amfanye Abraham mambo matatu makubwa.
God wants to do three things with Abraham.
Mstari wa pili, anataka amfanye kuwa taifa kubwa,
He wants to make him a great nation.
anataka ambariki, lakini pia anataka alikuze jina lake, lakini pia anataka amfanye kuwa baraka.
He wants to bless him. And he wants to make his name great. But he wants to make him a blessing.
Lakini kuna masharti, ningekuwa na muda ningekuonyesha. Ibrahim alipewa masharti sio chini ya 12.
But there are instructions that he should follow, not less than 12.
Na yote hayo ilimlazimu ayafuate na ayakubali ili akawe kile Mungu alichotaka awe.
And he was supposed to follow them for him to be what God wanted him to be.
Moja wapo ya elekezo hilo ni kwamba toka katika nyumba ya baba yako.
One of the instructions is get out of the country and the house of your father.
Ukisoma juu juu unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini ukiangalia kwa ndani utakuja kugundua ya kwamba Ibrahimu ni miongoni mwa watu ambao walijifunza kuijenga madhabahu katikati ya safari.
When you read just on top, you might find it's normal. Then you understand Abraham was one of the person who learned to build altar on the way.
Kwa nini? Kwa sababu mahali alipokuwepo na mahali alipokuwa amesimama na agano lilikuwa linatenda kazi katika ardhi na katika eneo la baba yake ni miungu.
Because the place he was and the place he was standing and the covenant that was working on the land of his father are the gods.
Ni miungu. Na bila hii miungu kushughulikiwa
Or without these gods to be dealt with and these altars to be dealt with,
na hizi madhabahu kushughulikiwa, hata kama Mungu ana mpango na wewe, unaweza ukajikuta hama umeanguka baada ya kuifikia hiyo mipango.
even if God has a plan with you, you might find yourself falling after reaching those plans.
Na ndio maana kuna watu usishangae ukawakuta wamewahi kuwa matajiri wakawa maskini baadaye.
That's why you find there are people who were once rich, but they became poor later.
Kwa sababu kitakachokusaidia kusimama ni msingi wa Mungu aliyekusimamisha.
Because what will help you to stand is the foundation of Christ that has made you be. How many understand?
Nachotaka ujue ni kwamba Ibrahimu ni mfano mzuri sana.
What I want you to know is this. Abraham is a very good example.
Mungu anataka amfanyie mambo matatu ya kutisha.
God wants to do him three great things.
Lakini moja ya kitu Mungu anamwelekeza Ibrahimu,
But one of the things that God instructs Abraham, he tells him, you get out in the house of your father, in the country that you come from.
anamwambia toka wewe katika nyumba ya baba yako, katika nchi uliotoka. Historia ya kwao ilikuwa haisapoti kile Mungu anachotaka aje afanye na yeye.
The history of their place was not supporting what God wanted to do with him.
Madhabahu zilizo kwao hazisapoti kile Mungu anachotaka aje akifanye na yeye.
The altars of his father were not supporting what God wanted him to do.
Na leo nitakuonyesha moja ya alama ya hatari ya hizi vita za kimadhabahu.
And today I'll show you one of the great signs of these wars of altars.
Biblia inasema na kama walivyoichagua miungu mingine,
The Bible says, just like they have chosen other gods,
ndipo pakawa na vita malangoni.
that's where there were wars at the gates.
Sasa wewe unafikiri tu ni kwa sababu walichagua miungu ya kigeni.
You think maybe it's because they chose the foreign gods.
Na hapa ndio walokole wengi walipopigiwa hapa.
That's where the again were beaten.
Haujajua na wewe hata ulipomchagua Kristo, vita iko pale pale malangoni.
They don't know they've chosen Christ. The war is still there at the door.
Kwa sababu ile miungu haitaruhusu, haitakubali wewe utembee sawa sawa na Mungu anavyotaka.
Because the gods will not allow, they'll not allow you to walk according to God.
So itakutafuta kwa namna yoyote.
So they will search you in any other way.
Na nilikwambia hizi vita za hizi madhabahu
And I tell you, these altars of world of water,
haziwezi kuanza kushughulika nawe kama hujajitambua.
they cannot deal with you if you do not understand yourself.
Hazinaga shida na watu ambao wameamua kuwa mambumbumbu.
It does not have problem with people who do not have good understanding.
Yaani hazinaga shida na watu ambao wameamua wao kukaa kanisani mradi liende.
It has no problem with people who just sit in the church.
Na ndio maana sio kila Mkristo ana vita.
That's why not every Christian has a war.
Kwa sababu kuwa Mkristo sio kuja kanisani.
Because being a Christian is not just coming to a church.
Kuwa Mkristo ni kutambua nafasi yako katika ulimwengu wa roho na kujua namna Mungu amekuamini kumwakilisha yeye katika dunia hii.
It's to realize your position in the spiritual realm. And to know that God has believed you to represent him.
Pale utakapoanza kutambua hapo,
That's when you come to realize.
ndio vita inaanzia hapo.
That's when the war starts.
So Ibrahim, Mungu anamwambia
So Abraham, God told him,
toka katika nyumba ya baba yako.
you get out of the house of your father.
Huyu baba yake ni nani?
Who is this father?
Baba yake alikuwa anaitwa Tera.
The father was called Terah.
Huyu ni baba wa imani anaitwa Ibrahimu.
This is our father of faith.
Lakini misingi ya madhabahu ya familia yake
But the foundation of the altars of his family
ilikuwa haisapoti kile Mungu anachotaka kuja kufanya.
were not supporting what God wanted to do.
So ili Mungu amsaidie, lazima amwambie toka.
So for God to help him, he should tell him, go out.
Nimesema kuna aina ya maagizo 12 ambayo Mungu alimpa Ibrahim.
I say there are about 12 instructions that God told Abraham.
Yako 12.
12.
Siku Mungu akinipa nafasi nitayafundisha, lakini mojawapo ni ili toka wewe katika nyumba ya baba yako.
When God gives me time, I'll teach you. But one among them is this one. You get out.
Kwa tafsiri nyingine, kuwepo kwenye nyumba ya baba yake Ibrahimu
That means to be in the house of the father of Abraham, for Abraham,
kwa Ibrahimu kunazuia kitu kikubwa kutokea.
it was stopping something big to happen.
That's how many people are.
Ndivyo ilivyo kwa watu wengi.
Kuwepo kwa hizi madhabahu zinazopingana nazo
The presence of these altars that is against you,
ambazo waliuzwa ama walijiuza wenyewe,
that whether they sold themselves or they were sold,
kunazuia kitu kikubwa kufanyika katika maisha yao.
it stops a great thing to be born in their lives.
Kunazuia mambo makubwa kutokea katika maisha yao.
It stops great things to happen.
Jaribu kufikiria mtu kama Ibrahimu.
Just think, a person like Abraham.
Kwa sababu kwani nini kinamzuia Mungu kumbarikia Ibrahimu hapo hapo kwao?
What stopped God to bless Abraham at the place?
Is God limited? No.
Je, Mungu anazuiwa?
If there is another altar,
Kama kuna madhabahu nyingine,
because altar is where God operates or God operates.
kwenye madhabahu ndiko ambako Mungu anafanya kazi.
There is no way out God or God can operate without an altar.
Hakuna namna Mungu ama miungu anaweza kufanya kazi kama hakuna madhabahu.
Jaribu kufikiria hatima kubwa ya Ibrahimu unaoiona hii,
Just start to think the great destiny of Abraham
na huyu mtu mkuu Ibrahimu unayemuona huyu.
and this great Abraham you see.
Lakini ili awe vile Mungu anataka,
But for him to be how God wants him to become, he must get out and to be separated with the foundations of the altars
lazima atoke na atengwe na misingi ya kimadhabahu ambayo alikuzwa kwayo.
that he was raised with.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Haya yote sisi tumeandikiwa ili tuwe na mfano,
All these, they have written for us to have an example,
kwa sababu ni vivuli vya maisha tunayoyaishi hata sasa.
because it's the shadow of the life we live up to now.
Ingekuwa ni hasara kiasi gani
How great loss would it have been
kwa Ibrahimu kutokuchukua hatua?
for Abraham not to take a step?
Ingekuwa ni hasara kiasi gani?
How great loss would it have been?
Na ni vitu vingapi vingezuiwa mbele yake?
And how many things would it have stopped in front of him?
Na ni wapi ambapo angeshindwa kufika na angebaki analaumu?
And where did he not go and he will stay complaining?
Ni kweli yamkini una ahadi ya Mungu,
It's true, maybe you have the promise of God.
na ni kweli yamkini Mungu ana mpango na wewe mkubwa.
And it's true, maybe God has a plan with you.
But if there is any existent altar
Lakini kama kuna madhabahu yoyote inayoishi ambayo umeunganishwa nayo kutoka kwenye chanzo chako,
that you are connected with from your source, you just know you have a serious battle in your journey.
ujue tu una vita kubwa katika safari yako.
Ni lazima uamke na ujue nguvu ya Mungu yenye uwezo wa kuvunja madhabahu.
You must raise up. And you should know the power of God that has the power to break altars.
Tunao watu wengi kama kina Ibrahimu.
We
Asante Ibrahimu alikubali kutii.
thank for Abraham, he agreed.
Vipi sasa hawa wengine ambao wanatakiwa wamreflect Ibrahimu,
What about others who should reflect Abraham?
lakini hawajaisikia hata sauti ya Mungu? Unajua leo nitakuonyesha watu wengi hawajui.
But I have not heard the voice of God. Many people do not know.
Moja ya njia ya kwanza ya kushinda madhabahu hizi za mababa ni kuisikia sauti ya Mungu.
One of the way to overcome these altars of the father is to hear the voice of God.
Kama Ibrahimu asingeisikia sauti ya Mungu, angebaki pale pale.
If Abraham do not hear the voice of God, would remain where he was.
Hawajanisikia nilichosema. Kuna watu wengine Mungu amewapa nafasi ya kusikiliza hata hili somo,
There are people that God gave you a chance to hear about this person.
hawajui ni bahati iliyoje, kwa sababu alama ya kwanza ya kwenda kushinda hizi madhabahu ni kusikia,
They don't know it's a great blessing. Because one of the one sign for you to overcome is to hear the voice of God.
kuisikia sauti ya Mungu. Nitakuonyesha wakati na kuonyesha njia za kuvunja madhabahu.
I show you when I'm trying to show you the ways to break altars.
Hauwezi kuvunja madhabahu kama hujui,
You cannot break altars if you do not know.
na huwezi kuvunja madhabahu kama hujasikia.
And you cannot break altars if you have not heard.
Hata kwa Gideon tutamsoma hapa, ni kitu cha ajabu sana.
Even to Gideon, we read about him. It's very strange.
Mungu akamwambia Gideon usiku, alipoisikia sauti akajua wajibu wa kufanya.
God told Gideon, when he heard the voice, he knew what he was supposed to do.
Tunao watu wengi wako hata ndani ya makanisa,
We have many people, they are in the church,
lakini hawajaisikia bado hiyo sauti.
but they have not heard the voice yet.
Na wewe kutokusikia haimaanishi Mungu hajataka kusema.
And for you not to hear, it doesn't mean God did not want to speak.
Mchana Bwana aliniambia hivi,
In the afternoon, God told me,
watu wangu wanapojihudhurisha kwangu
when my people come before me,
wanakuja ili wanisikilize,
they come to hear from me, for me to speak to them.
niseme nao. Waambie hivi, hata kama nikasema nao wakatoka kwenye uwepo wangu wakifurahi nimesema nao, lazima wajue hayo niliyosema nayo ni sehemu kidogo sana yaliyotaka kusema nao.
Tell them, even if I speak to them and they go out of my presence being happy, they should know what I've spoken is a very small place.
Ili niseme nao zaidi ya hapo, wanipe muda zaidi.
For me to speak to them more than that, they should give me more time.
Kwa tafsiri nyingine nini? The more we give God time, the more he have access to talk with us.
Tunapompa Mungu muda mwingi, ndipo Mungu anazungumza na sisi zaidi.
Kwa hiyo haraka zetu ndio hasara zetu.
So our hurry is our curse.
Mimi sijui kama kuna mtu amenielewa nilichosema.
I don't know if somebody understands me.
Punga mkono wako kama umenielewa kitu nasema. Unaweza ukakaa kwenye maombi hata kama ni ya mfungo ya siku 3 kavu
You can stay in prayers, even if 3-day fast, and you finish, and then, yes, God spoke to you.
na ukamaliza, na kweli Mungu amesema na wewe. Naomba nikukumbushe, hayo aliyosema na wewe sio hayo tu anayoweza kusema, anaweza kusema zaidi ya hapo.
Let me remind you, what he has spoken to you, they are not the only ones that he can speak. He can speak more than that.
Tofauti ni nini?
What is the difference?
Muda uliompa wa kusema na wewe umemlimit kusema hivyo alivyosema.
The time you have given him has limited him to speak to you.
Na ndio maana kila siku tunatamani kumsikia na kumsikia.
And that's why every day we wish to hear him more and more.
Ibrahimu alipoisikia sauti ya Mungu
When Abraham heard the voice of God,
alikubali kutoka.
he agreed to get out.
Alafu anatoka hajui anapoenda.
And then he came out. He didn't know where he was going.
Anatengwa na asili ya kwao,
He was separated from the source of his family.
anatolewa kwenye ile madhabahu iliyomkuza na iliyomfikisha hapo ilipomfikisha,
He was taken away from the family that raised him.
kwa sababu ilikuwa ni
Because it was the altar.
madhabahu isiyo ya Mungu wa kweli.
It was the altar that it was not of the true God.
Umesikia shuhuda za wachungaji hapa ambao wamepigwa na madhabahu za giza ingawa walikuwa wachungaji wa Mungu.
You have heard the testimonies of many pastors that were beaten by the altars, even though they were pastors.
Takuonyesha nini hizi madhabahu zinafanya usipozishughulikia.
I will show you what these altars will do if you don't deal with them.
Ni kweli una kitu cha Mungu, ni kweli una ahadi ya Mungu, lakini hizi madhabahu huwa zinaotea pia.
Yes, you have something of God. You have a promise of God. But these altars normally snare to people.
Tunaona Mungu anamtokea Ibrahimu anamwambia toka wewe.
So we see God appearing to Abraham, telling him, you get out.
Alafu anamuonyesha mambo mangapi atakayomfanyia Ibrahimu.
And he shows him three things that he will do to him.
Na nimekuambia akafanya utafiti juu ya nyumba ya Tera,
Go and search about the house of Terah.
utagundua namna huyu mzee alikuwa amefungamanishwa na miungu ingawa amembeba baba wa mataifa.
You will understand how he was connected with these gods, even though he carried the father of the nation.
Swala hili lingeweza kuzuia hatima ya Ibrahimu
This issue could have stopped the destiny of Abraham if he would not hear the voice of God.
kama asingesikia sauti ya Mungu. Hawajanisikia nilichosema.
You have not heard what I said.
Wewe nikuulize swali, wewe unafikiri Ibrahimu alipokuwa huko kwao, si alikuwa anaona vitu vyote vinaendelea sawa?
Let me ask you a question. When Abraham was at his place, he saw everything was like normal.
Yamkini kuna watu wanaona huduma zinaendelea sawa, lakini hakika yake hawajafanyiwa jina, hawajapewa jina bado.
There are people, they are not given a name yet.
Mungu anamwambia Ibrahimu kwenye jambo la pili, kuna hiki kiwango, madhabahu ikivunjwa ikiharibika, mstari wa pili weka hapo, anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
God tells Abraham, and I'll make you a great nation.
Nitakufanya kuwa taifa kubwa.
I will make you a great nation.
Lakini sio hivyo tu, na kukubariki. Kuna watu wanahangaika na baraka, lakini kwa kweli kinachowapinga ni madhabahu.
And I will bless you. There are people
Hawajaisikia sauti ya Mungu. Hii unaoisikia wewe, unaoiona ya kawaida.
who are searching for blessing, but truly they have not heard the voice of God.
Alafu anamwambia na kulikuza jina lako.
And he says, I'll make your name great.
Hivi vyote yamkini Ibrahimu alikuwa anaendelea na maisha kawaida,
All this. Perhaps Abraham was just going on with life,
anafanya maisha yake kama asubuhi, mchana na jioni.
doing his life just like morning and afternoon.
Lakini kwa kweli kuna madhabahu inayopinga haya.
But truly there is an altar that is against all this.
Kuna kitu kinamzuia Ibrahimu asifike pale Mungu anapotaka afike.
There is something stopping Abraham to go where God wants him to go.
Ili ayafikie haya.
For Abraham to reach this,
Alafu anasema nawe uwe baraka.
and you shall become a blessing.
Usiwe mikosi kwa watu,
You should not be a curse to people.
usiwe uharibifu kwa watu, ili ukawe baraka.
You should not be a destroyer to people. You should be a blessing.
Toka wewe katika nyumba yako, katika misingi ya baba zako na madhabahu walizoziinua,
You get out of your father's house, in the foundations of your fathers, in the altars that they raised.
ndipo nitakapokufanya haya yote.
That's how I'll make you all this.
Mchungaji, mbona mimi nafanya kazi sifanikiwi?
Pastor, why am I working and I'm not successful?
Which altar do you serve?
Madhabahu gani unaitumikia?
Anamtumikia Mungu aliye hai. Hivi unajua ya kwamba kuna vita malangoni?
Oh, I worship the living God.
Kuna watu leo wakirudi kuabudu mizimu wanakuwa empowered, kwa sababu mizimu ya kwao ina nguvu, inawaita usiku na mchana, inawaambia ni kwa sababu ya huyo Yesu uliyemchagua, but we can make you more.
Do you know there are wars at the door? There are people who go back to wars.
Mna ndugu zenu mnawajua hawaendi makanisani, na kama ni makanisani wanaenda makanisa ya saa 12 asubuhi, but they are making life in the city, right? Lakini unajua kila siku lazima wafanye kafara. Wanainamia madhabahu za kwao.
They worship their altars.
Halafu unasema mimi nimeokoka na kutana na upinzani.
And they say, I'm born again, but I meet problems on the way.
Mchungaji, sifanikiwi.
Pastor, I'm not successful.
Nafanya kazi usiku na mchana.
I'm working day and night.
Nani atanisaidia?
Who can help me?
Nisikilize, kuna kitu kinachoitwa madhabahu.
Listen. There's something called altar.
Ibrahimu angeweza kuendelea kawaida.
Abraham could just continue normally.
Yamkini kama nao unavyoendelea kawaida.
Just like you.
Huduma kawaida, kazi kawaida, binti upo lakini kawaida.
Ministry just normally. Your job just normally. You are here, but you're just normally.
Hii unaona kila kitu ni cha kawaida, unachukulia kama ni level yako, lakini Ibrahimu Mungu anamtazama kama taifa.
You see? But Abraham, God looked at him as a nation.
Lakini haiwezekani mpaka ametoka kwenye nchi ya kwao na ametengwa na madhabahu.
But it is impossible until he gets out of the father's house.
Mtu asiye akakudanganya akasema ukishaokoka mambo yameisha. We huyo anayekuambia namna hiyo mwenyewe yuko kwenye kifungo.
Anyone should not lie to you that when you're born again, everything is finished. That is a lie.
Tunakaa tunatiana moyo, hatujaathiri hata kitongoji.
We have not even affected our village.
Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote. Nyie mnatiana moyo hapo Sinza, mnatiana moyo hapo Mbagala, mnasema hey, tumefika.
Jesus said, go to the world. But you stay in Sinza and you continue encouraging each other. You say, yes, we have arrived.
Hey, kwa Yesu ni hivyo hivyo. Hamna.
No.
Yesu alipokuchagua anasema ninyi nitawafanya kuwa sample katika dunia ya sasa.
When Jesus chose you,
Kila atakayewatazama aone kuna tofauti kati ya Baali na kuna tofauti kati ya Mungu aliye hai.
Jesus made you a sample to differentiate between you and the God of Baal.
Haya yote yalikuwa yamefungwa
All these were tied
Ibrahimu asiyajue, lakini ili ayafikie anaambiwa toka wewe,
for Abraham not to know. And for him to reach them, he was told, get out.
nenda ondokana na hiyo madhabahu ya baba zako,
Get away from the altars of your father.
mahali ambapo Tera anaabudu kila wakati.
A place where Terah worships every time.
Mimi nataka nikuulize swali.
I want to ask you a question.
Abrahamu angekuwa nani kama asingeisikia hii sauti ya Bwana?
Who would Abraham be if he did not hear this voice of God?
Kwa utakuja kugundua kushughulika na madhabahu sio habari ya kuomba.
You understand that the dealing with issue of altar is not just about praying.
Kushughulika na madhabahu ni sauti uliyoisikia.
Dealing with altar is the voice you have heard.
Abrahamu angebaki vile vile
Abraham would just be the same, not hear the voice of God.
kama asingeisikia sauti ya Mungu.